Hello, hello guys, welcome back to this YouTube channel. It's Jesse hapa. As you can see, time hata ni mbaya. Mnaweza ona bado kuna giza giza. It has been a long journey. Na that's why hata watu wamekuwa wakiniuliza mbona sitakuwa nikiupload. Nimekuwa busy nikishughulikia hii mambo na nikifuatilia hii mambo ya Rashid. And maybe before we start, maybe just tushukuru Mwenyezi Mungu. Mighty Father in heaven, we come before you this evening, Father. May you be with us, may you continue protecting us, Father. We thank you for this journey, Father, that you have brought us today, Father. In Jesus' name I pray and believe. Amen. So, lazima tu short prayer. Guys, journey imekuwa hard sana. Na mnajua nini imekuwa ikiendelea. Na leo maybe inaweza kuwa na good news na maybe inaweza kuwa pia na maybe bad news, sijui nitaisema aje, but say at least as you can see siko sad sana. Imekuwa so long sana by the way, tumekuwa tukitafuta huko Rashidi huko chini, nakumbuka tukiwa na Kamau. Na imekuwa a very very tough journey for around ime last almost a week. Ime last for almost a week. Leo sijaweza kuwa na Kamau hapa. So alikuwa ameenda kushughulikia mambo fulani ya home ya kwake. Kuna mambo kidogo kwake pale ilikuwa nini nini pale mambo na familia yake, alikuwa ameenda kushughulikia kidogo kidogo. So nikaweza kukuja hapa niweze kuupdate nini imekuwa ikiendelea. First mnakumbuka tulikuwa tumeambiwa mambo ya Rashidi. Oh, Rashidi ndio tulimpata huko chini, alikuwa hawezi kupumua na tukuja tukamwacha hapo. Hiyo time tunamwacha, by the time tunarudi hatukuweza kumpata. But I've tried to done further investigation, me personally, mi peke yangu, na I guess at least imeleta fruit hiyo investigation. Tumetry kufanya investigation hapa na pale, and finally I guess this is the last hospital nimekuja. Unaweza mlikia juu, unajua kuna maybe kuna wenye hawataki, kuna maybe wenye hawataki kuona maybe nini imekuwa ikiendelea. Unaweza mlikia juu ni giza hadi saa hii. Since niliamka 6, sijaenda hata home. Unaweza mlikia mguu cameraman. Sijaenda bado home. Nimekuwa nikiteseka hapa na pale ili niweze kufaulu kwa kila kitu ambacho unajua mimi ninasema nikianza, once I start something I must end that thing. That's my, hiyo ni policy yangu. Once nimeanza kufanya kitu fulani lazima nitaiend. Na nakumbuka kuna time nilikuwa na upload pale video channel yangu, pale ananiambia enda usaidie pale Rashid, enda usaidie pale Jonte. I had to stop doing my videos. Juu mimi nilikuwa nafanyanga pranks by the way. I had to stop doing pranks to come and help my brother. Niliamua niache mimi mwenyewe, nilikuja nisaidie hapa. So hospitali nimetembea leo hospitali kaa 7 since morning, na unajua ukienda kwa hospitali uko na slippers hivi, nimeparara, unakaa kama mwenda wazimu. Imekuwa so tough. Kuna zingine nakataliwa kuingia, na natoka kwa hii natumwa kwa hii, natoka kwa hii na kwa referred kwa hii. Penye tuli expect hako, penye tuliambiwa na tulikuwa tunaamini hako hakukuwa. So this was the last hospital nilikuja, na at least nikaweza ku access. Unajua sasa kuna giza. Nimekwambia kuna giza, so kuna mtu at least mtu anaona kama umeparara sana as compared to mchana. Hata unaweza na mlango imefungwa fungwa hapo sana ingia moja moja. Like imekuwa a struggle. You know tunatry kusema imekuwa a struggle juu. Saa 7 nimeenda nikatafuta ingine, nikatolewa. Yenye nilikuwa nimekuwa referred, ile yenye tuliambiwa hako, nilitembea pale, nikafika pale. Kulikuwa ni mambo sana niliambiwa na wale sijui yule DCI yenye ilikuwa tumeambiwa, ameniambia place walijua walimpeleka. Nilitembea pale nikafika pale nikaambiwa unfortunately hayuko hapo. Unaona? Wewe ndio niliambiwa. Unaona? Aya. So place nilitumwa saa ya mwisho niliambiwa ati penye mwili yake ilipelekwa, waliambiwa wamepeleka mochari. Wamepeleka huko morgue, niende niangalie huko mochari kanda itapata. Kama naweza kupata mwili wa Rashid. So from hapo you can guess nini imekuwa ikiendelea kwa kichwa wangu. Unaweza imagine uende uangalie msee hosi then uambiwe uende umchekie side ingine. So you can imagine that feeling, you're like, oh, it's gone already. Unaona? So I had to move from there tena, nitoke tena hiyo place nilikuwa nimeambiwa, nimtafute tena place ingine. So napata hapo nilikuwa so tensed, so worried, like brother ameenda, unaona, like this is the guy I used to know, sasa hata ameenda. So nilikuwa sad, nilikuwa sad sana. Ile yenye umefika hosi pap, unaambiwa mtu wako Enda umwangalie mochari. Unfortunately hayuko hapa. So nikaenda mochari. So you can imagine unaenda kuangalia mtu mochari was so tense. Nikafika pale nikaambiwa, nikasema huyu mwenye anaitwa hivi na hivi ako. So nikaonyeshwa, nikataka kuonyeshwa mabodi nini nini nini, niangalie juu, hakuwa na any details about this person. So looking for that guy ilikuwa so tough, hayuko hapo. So nikapata mama mwingine akaniambia, oh, there was guy aliletwa na hakuwa ati amededi, amerudishwa side nyingine. So nikasema, ah, maybe not that the guy, that's the guy I'm looking for. Nikauliza nini nini hivi na nikawapata description. And good news, hapo naweza shukuru Mwenyezi Mungu, ilikuwa Rashid. Alikuwa ametolewa huko, amepelekwa hospitali. So aliletwa sasa hapa. That's why unaona niko nimekuja kuwapatia update nikiwa hapa. Ka ningepata time fiti, ningeacha, ningewaallow Rashid pia aongeleshe ka angekuwa hapa, but nimemwacha huko ako kwa gari. Nimeweza kumpata, at least ako hali mbaya, but cha muhimu ni uhai. Tunasemanga cha muhimu is life, unaona. As long as umepata mtu atakaa kwa hali mbaya, lakini ulikuwa unafikiria ameaga, ametuacha, lakini umepata ako hali mbaya, lakini cha muhimu ni Mwenyezi Mungu amemfanya bado ako uhai. So nikaambiwa naweza mchukua leo, unaona, naweza mchukua hata leo juu sana unajua mimi mambo ya kumweka pale hospitali bili iendelee kupanda nini nini. Nikaambiwa nitamchukua leo, nilipe tu pesa fulani nini nini, and I had to pay my money, nilikuwa nimebaki nayo kadogo, nikaweza kumtoa. Nikaomba marafiki zangu wengine, nikaongezea ndo angalau itoshe niweze kumtoa, niweze kumaccess. So that's what I've been going on. Nika lipa pesa nilikuwa nayo, tukamtoa. So maybe tomorrow, maybe I guess tomorrow ama today huko mausiku baadaye ama kesho ama time tutapata enough time, ataweza maybe kuongelesha na kuambia venye kumekuwa kukienda. Unajua mimi sijajua, sijaweza kumuuliza nini imekuwa kienda, nimekuwa tu na haraka. Nilikuwa hapa na my friend here ndiye amenishikia kamera, juu cameraman wangu hata yuko huku. Unaona, singeweza hata kuenda na hizi mavitu zote, ningeshangaa hizi ni vitu gani nimemuingiza, naye amezoea kunifanyia kazi hiyo side nyingine. So angeshangaa hii ni extra work nimemuingiza. So I have to take my friend here, amekuwa akinisaidia kufanya hii shughuli yote. So nimeweka huko kwa gari, I guess after this nataka niende hapo. Alisema nisi nini sana, nisi mrecord, atakuja tu kuwapatia update yeye mwenyewe. Sahi hawezi wapatia update juu hali yake. Unaona? So I guess I'm just going to ndatafuta tu vile at least the nini, the small money that I remain with, nishike nini, nishike hapo at least nimbuy food aweze kukula, at least akuwe sawa, apate nguvu juu ako hali mbaya, juu hajakuwa akikula. Unaona, mtu kaa alikuwa anafikiria amekufa hiyo time yote. Hatujajua ni mambo gani imekuwa ikiendelea. Unaona, hatuwezi jua mambo gani inaendelea kwa mwili ya mtu unless uko huyo mtu. Unaona? So by looking at someone, you can't judge someone by just looking at that person. Unaona? Huyo jamaa lazima tuongee, atuambie mambo yanaendelea kwa mwili yake. So most probably tomorrow, or if he will find time, kama utawatch hii video leo na atafind time leo kuongelesha, it will be well and good, but I guess I've tried my best. Nimetry my best, yeah, try my best. Hata sina socks, nimeparara, nini mguu, unavyo inakaa. You can see, kama unaweza mlikia mguu. You can see, nimetembea miguu. You can imagine kutembea miguu ni nini kujadi huku. Unaonyesha barabara, ni vumbi, usionyeshe huko ni vumbi. Unaona? Mguu hadi hapa niweze kuwasaidia. So that's all. Nilikuwa nakupatia tu update of what have been going on juu watu wengi walitaka kujua nini imekuwa ikiendelea, but the good thing ni Rashid is alive and we'll have to continue with life. Without, tunasema lazima tuendelee na hii maisha. Tuwezi iachia hapa. Ama si ndio? So that's the only update I have today. So maybe tomorrow atapata enough time so that he can talk to you guys, tujue nini inaendelea, unaona, ndo tujue, tukue tukua sure nini inaendelea, anawapatia full story venye kumekuwa kukienda, yenyewe amekuwa akipitia. Mimi nishawapatia venye tumekuwa tukisukumana hapa na pale. Hata jana siku jana tu kuweza kuwapatia any update, I was busy, sikuwa na phone. Ndio hii phone yangu hapa, phone yangu ndio hii imezima.
Unaona hata ime crack crack penye nimepita. This is my phone by the way, imezima. Ime crack crack. I'm using my cameraman's phone. Unaweza ona. So imekuwa tough since jana, sijapata place ya kucharge simu. So nataka kwenda huko chini. At least I charge my phone so that I can communicate if hata mimi naweza endelea kufanya pia mimi my own videos. Sawa. So make sure you subscribe, you like and share and comment. And the most important thing you can do is to turn on the notification button so that if you upload video, you can check on them, si ndio?